Tuanze na kuambiana jambo moja, bado tuna nafasi. Na hii siyo sentensi ya kutiana moyo kwa maneno matupu, ni ukweli wa maisha. Bila kujali kama ulianza mwaka huu na malengo makubwa ukashindwa kuyatekeleza, au kama hujaona dalili ya kuyatimiza mpaka sasa, nataka ukumbuke bado hujachelewa. Kila mwanaume amewahi kupitia changamoto kama hiyo. Umeandika malengo, unaapa kubadilika, unasema mwaka huu wangu, mwaka huu najenga, mwaka huu nanunua gari, mwaka huu nakuwa karibu na familia yangu zaidi. Lakini miezi ikasonga, maisha yakatupiga kikumbo, nidhamu inayeyuka na ukajikuta umerudi tena pale pale unapopachukia. Dunia imejaa pressure, pressure ya mafanikio, pressure kuwa baba bora, mume bora, kijana anayekimbiza maisha. Lakini wakati mwingine pressure hiyo hiyo inatufanya tuone kama hatufai, kama hatuendi popote, kama tunaanguka kila siku. Lakini ukweli ni huu, kuanguka si mwisho wa safari, bali ni sehemu ya safari. Na uzuri ni kwamba ukiona umeanguka, maana yake ndiyo umeshaanza safari hiyo, yaani uko pazuri. Leo ni Julai, tuna zaidi ya miezi 5 kabla mwaka haujaisha. Miezi 5 inaweza kubadilisha maisha yako kama utaamua. Unaweza kuacha pombe leo na ifikapo Disemba uwe tayari umepona kabisa. Unaweza kuanza kuweka akiba leo na ifikapo mwisho wa mwaka uwe na hela nyingi ya maana. Miezi 5 ni mingi kaka. Miezi 5 inatosha kufanya jambo lolote ambalo linakutisha ukitumia vizuri. Usiseme tena nitasubiri Januari. Hapana, Januari ni tarehe tu, haitabadilisha maisha yako. Ni wewe peke yako unaweza kufanya hivyo. Na ikitokea unaona unajisikia kuisubiri Januari sana, nataka ujiambie kitu: ifikapo hiyo Januari nitafanya nini? Kisha ukipata jibu jiulize, kwa nini nisifanye sasa hivi? Pia punguza kujilinganisha na wanaume wengine, hujui wanapitia nini. Wengine wanaonekana wana mafanikio lakini hawana amani, wengine wanaonekana wamepotea lakini moyoni wameanza safari mpya ya kubadilika. Kila mtu alipanga malengo yake na mipango yake mwanzo wa mwaka akiwa mwenyewe chumbani. Hakuwepo kama wao ambavyo hawakuwepo wakati unapanga mipango. Kwa hiyo wewe jielekeze kwenye maisha yako na mipango yako. Alafu Disemba haipaswi kuwa kioo, haipaswi kuwa mwezi wa kujilaumu, inapaswa kuwa mwezi wa kutazama nyuma na kusema nilijitahidi. Na hata kama itatokea hujatimiza malengo, basi angalau ujivunie hatua ndogo ulizozianza. Kwa kifupi, bado una miezi 5 ya kuandika hadithi mpya, na hata ikifika Disemba hujafika unakotaka, bado kuna Disemba kibao ziko mbele. Unapanga tena, unajipanga upya, unachukua hatua za dhati. Amini kwamba kuna Disemba moja itakuwa ya kipekee sana. Usikubali kuwa mfungwa wa tarehe, usikubali uone mwaka unaisha bila kuwa na mabadiliko. Wewe anza kubadilika muda huu, utashangaa jinsi miezi 5 iliyobaki inavyokuwa ya ushindi kwako. So ni EMMANUEL MKUFUNZI kama kawaida, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Maisha ya Dunia. Subscribe kama hujafanya. Hadi wakati mwingine,